Ni Jumamosi, Agasti 6, 2022. Karibu sana ndani ya Sports Leo kuangazia kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya michezo kitaifa pamoja na kimataifa, huku Dar es Salaam Young Africans siku leo wanakwenda kuadhimisha siku ya mwananchi, huku kimataifa hapo siku ya jana ligi kuu kwenye nchi mbalimbali ziliweza kuzinduliwa, huku nchini Uingereza Arsenali ameanza msimu vizuri kabisa kwa kuweza kupata ushindi wa goli 2-0. Kwingineko Sadio Mane hapo siku ya jana ameweza kufungua akaunti yake ya mabao, huku Bayern Munich wakiweza kupata ushindi kwenye mchezo wao wa kwanza. Lakini Simba Sports Club wana jambo kubwa baada ya Manzoki kuweza kutua nchini, wao wanasema kuna jambo kubwa sana linaendelea hii siku ya leo, bila kusahau uzinduzi wa jezi mpya za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hili tukio live litakuwepo hapa hapa ndani ya Sports Leo. Karibu sana, na mkononi mwangu nina magazeti mengi sana ambayo yamesheheni habari za michezo pamoja na burudani. Gazeti Mwana Sports, bila kusahau gazeti Champion, wao wanakwambia kuna habari kemkem. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Na kwa kuanza basi gazeti la Mwanasport nasema kile chuma hiki hapa ni striker Mserbia atambulishwa hii siku ya leo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kuna habari nyingine nakwambia, njooni muige Aziz Ki BM3 kutesti mitambo ya CAF, lakini Mayele na Feitoto mzuka umewaka. Hili ni gazeti la Mwanasport. Gazeti Champion lenyewe nakwambia Simba Sports Club yafanya baraa ya shusha striker Mserbia, ni mashine ya mabao, Zoran akoshwa na uwezo wake. Huyu ni mchezaji mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambaye anatarajiwa kuweza kutambulishwa ndani ya Simba Sports Club muda wowote ule baada ya kuweza kutua nchini Tanzania. Lakini siku ya wananchi ni siku ya leo ambapo Yanga wana tukio kubwa sana, watakwenda kucheza dhidi ya Vipers United kutokea nchini Uganda na watacheza kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mwamachinga Sports wanakuambia wenyewe, Mosimane aahidi kujikita kukuza soka la Afrika. Huyu ni Pitso Mosimane ambaye alikuwa kocha wa National Al Ahly, anakuambia atajikita zaidi kwenye soka la Afrika. Hilo ni gazeti wa Machinga Sports. Uhuru lenyewe nasema Zuchu kupagawisha Simba Day. Huyu ni msanii Zuchu ambaye ataperform siku ya Simba Day siku ya tarehe 8 ya mwezi huu wa 8. Mastaa wapya Yanga hadharani leo. Hawa ni Yanga kuelekea kwenye Yanga Day hii siku ya leo. Mastaa wote watakwenda kutambulishwa hii siku ya leo. Hilo ni gazeti Uhuru. Lakini Nipashe wanakwambia Yanga hii leo ni siku yetu. Lakini Nasreddine Mohamed Nabi aongeza mkataba wa miaka 2 kuendelea ndani ya Jangwani. Hilo ni gazeti la Nipashe. Na hakufikia hapa tunakuwa tumefika mwisho kabisa kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani kutoka kwenye magazeti yetu. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kuwa nasi.